Na mtazamaji wa AyoTV, baada ya kupokea taarifa ya kwamba mchekeshaji Idriss Sultan anashikiliwa na jeshi la polisi, tukafika katika kituo cha Oysterbay hapa, na kama utakumbuka tulizungumza kwa njia ya simu na mwanasheria wake, alitueleza kwamba wanapambania kuona namna gani kwamba anaweza akapata dhamana au kama atapelekwa kituo kikubwa kule, waje jinsi gani pia wanaweza wakamsaidia. Sasa hivi tuko na mmoja ya mwanasheria ambaye pia anashughulikia hilo swala katika kituo cha hapa Oysterbay. Tufahamu, je, dhamana inawezekana kwa sababu sasa hivi ni usiku, ama ndo mpaka kesho tena, ama imekuwaje? Kaka kwema?
Kwema, salama.
Salama, unaitwa nani bana?
Naitwa Wakili Shilinde Swedi.
Okay.
Kimsingi hili swala la Idriss Sultan na sisi tumelipata kwa mshtuko na taarifa tulizipata jioni, lakini kwenye jambo hili tuko pamoja na wakili Ishabakaki, ambapo tulijaribu kufika kituo cha polisi Oysterbay kwa ajili ya kuangalia taratibu za dhamana kwa ajili ya Idriss zimekaaje, lakini jitihada zetu mpaka sasa hivi hatujaweza kufanikiwa kumpatia dhamana Idriss, na wakili Shabakaki yuko kituo cha kati na yeye akiendelea kupambania kwa ajili ya dhamana ya Idriss, kwa sababu tumejaribu kuongea na mamlaka, watu ambao wanahusika na shauri lake wamekuwa wakitupa majibu kwamba bado shauri lake liko chini ya usimamizi. Kwa hiyo wanaendelea kufanya taratibu na vikao vya hapa na pale kwa ajili ya kuona ni kwa namna gani Idriss ataweza kupatiwa dhamana, lakini kwa sababu na tunawasiliana na wakili Shabakaki ambaye yuko kituo cha kati kuangalia kama tunaweza tukapata dhamana kwa siku ya leo, lakini kama itashindikana basi kesho asubuhi pia tutaamkia kwa ajili ya swala hili kuweza kuangalia kama atakuwepo bado Oysterbay au ataenda kituo cha kati kwa ajili ya kuangalia kama hiyo dhamana tutaweza kuipata kwa siku ya kesho ama ni taratibu gani zingine ambazo zitafuata baada ya hapo.
Okay, sawa. Sawa, na labda amehojiwa kwa sababu mara kwanza alituambia bado hajahojiwa, ili kufahamu labda ni anashikiliwa kwa kosa lipi sana.
Kimsingi siwezi kulisemea hilo kwa sasa hivi kwa sababu baada ya kufika kituo cha polisi na kujaribu kuwatafuta wanaohusika na jambo lake, tuliweza kuwapata, lakini kwa bahati mbaya Idriss hajahojiwa chochote mpaka sasa hivi na hatujui ni mashtaka gani ambayo yanamkabili. Kwa hiyo tulichofanya ni kuweza tu kuonana naye, kuongea naye na kumpa moyo kwamba sisi huku nje bado tunaendelea kumpambania kwa ajili ya dhamana yake, na kama tutaipata ndani ya muda basi aweze kutoka na kuona taratibu zingine za kipolisi zinaendeleaje.
Sawa, labda nitakuuliza ili uende ukawa unafahamu. Tunafahamu Idriss ni Muislamu. Kwenye mwezi huu mtukufu vipi anafunga, labda na jioni hii ameingia kabla ya muda wa kufuturu vipi, au
Kiukweli Idriss alikuwa amefunga, na kipindi nimeweza kufanikiwa kumuona alikuwa mwenyewe yuko anapiga dua, na tulichofanya tumejaribu kumtafutia futari, lakini pia na daku yake pia yote tumeshampelekea kwa ajili ya kuangalia aweze pia na kesho, manake yeye mwenyewe alidai kwamba kesho pia angependa aweze kufunga. Kwa hiyo tumeshafanya hizo taratibu, tumemtafutia futari yake, lakini pia na daku yake tumeshampelekea, na kesho mwenyewe ameahidi kwamba ataendelea kufunga na ataendelea kuomba dua.
kama yani kama mwanasheria wake kuna dalili zozote kesho labda tukaona anaweza akapata dhamana?
Ndio. Ya dalili zipo kwa sababu jambo lake bado sasa hivi mpaka sasa hivi hakuna anayejua tuhuma zake ni zipi, na endapo tuhuma zake zitakuja zitawekwa wazi na makosa ambayo yanadhaminika, basi dhamana ataipata ndani ya muda, na hilo ndo ambalo kimsingi tunalishughulikia na kulipigania na kuhakikisha kwamba kama tuhuma zake ni makosa ambayo yanadhaminika, basi tutaliomba jeshi la polisi kupitia watumishi wake tuweze kupata dhamana yake ndani ya wakati.
Okay, umemtaja yule mwanasheria mwingine ambaye yupo kituo cha kati. Wewe na yeye mnafanyaje kazi?
Aha, wakili Shabakaki. Tupo ofisi moja.
Ofisi moja.
Ya, tupo.
Kuacha huku wakilisha huku yeye akaenda.
Ya, ilibidi tugawane manake tulishindwa wote kusimama sehemu moja, kwa sababu kwa swala hili lilikuwa linadaiwa kwamba pia kuna taarifa zingine, kuna taarifa ambazo zilitoka kwamba swala hili linashughulikiwa kituo cha kati. Kwa hiyo ikabidi tugawane, mmoja abaki Oysterbay, mwingine aende kituo cha kati kwa ajili ya kuangalia nafasi gani ambayo kila mmoja wetu anaweza akaitumia kwa ajili ya kupata dhamana ya Idriss.
Sawa, swali jingine, huenda sasa wengi wameshtushwa na taarifa hii, labda wanapiga simu kutaka kufahamu ndugu zake nini. Umepata hizo au bado kuna watu wengine wanawasiliana na familia na kupata taarifa nyingine?
Mpaka sasa hivi hatujapata taarifa rasmi. Simu zimekuwa ni nyingi na binafsi nimeshindwa kupokea simu zingine kwa sababu ya kukimbizana na jambo hili, ambapo tulikuwa muda ambao tumekuja kituo cha polisi ulikuwa ni muda kidogo ambao ofisi ndo zinafungwa fungwa. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuangalia ni kwa namna gani tunaweza tukapata dhamana ndani ya muda, then baadaye ndo tuje tutoe taarifa sahihi kwa jamii na familia yake ambao walikuwa wanalifuatilia swala hili kwa ukaribu. Lakini kwa taarifa zingine zaidi, kesho tutapata zaidi majibu ya haya.